Pia leo ni siku 78 tangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aingie madarakani akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya 6. Kwa hivyo tunapenda pia kusema asante kwa hili kwa sababu nchi yetu imepita kwenye kipindi ambacho hakikuwahi kutokea, kwamba kiongozi mkuu wa nchi anafariki dunia akiwa madarakani. Lilikuwa ni jambo gumu kwetu sote, kwa Watanzania wote, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu limepita kwa usalama. Nchi yetu bahati nzuri ina katiba nzuri, katiba inaheshimiwa vizuri. Kwa hiyo aliyekuwa makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa katiba amekwenda vizuri kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia tarehe 19 ya mwezi Machi, na kila kitu kimekwenda vizuri. Ndugu zangu, hili jambo tunaweza kuliona dogo, lakini si jambo dogo. Nchi nyingine kwenye hali kama hii unategemea kutokea matatizo makubwa sana, machafuko na kila aina ya vurugu. Lakini nchi yetu imekwenda vizuri, wanasema a very smooth transition. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na sisi kama Watanzania tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo. Na nchi mbalimbali kwa kweli zinatupongeza sana kwa kupita kwenye kipindi hicho. Sasa kuhusu hali ya serikali. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaendelea kutekeleza majukumu yake vizuri ya kuongoza nchi, kusimamia masuala ya ulinzi na usalama, kusimamia rasilimali za taifa na kadhalika. Na pia ofisi za umma, taasisi, idara na wizara zinaendelea kutoa huduma kwa wananchi kama kawaida. Shughuli za maendeleo zinaendelea kufanywa kupitia miradi mbalimbali na changamoto mbalimbali za wananchi zinafanyiwa kazi na majawabu yanatolewa. Kwa niaba ya serikali napenda kuwashukuru Watanzania wote kuendelea kuwa na imani na serikali yao, kushirikiana nayo na kutekeleza masuala mbalimbali ambayo wanapatiwa mwongozo kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni tulizojiwekea. Na katika hili napenda sana kuwapongeza wananchi kwa kuchapa kazi za uzalishaji mali, kilimo, uvuvi, biashara na hata watumishi wa umma ambao wameendelea kutekeleza wajibu wao wa utumishi kama ambavyo wanapaswa kufanya. Na ni kutokana na hilo sasa ndio tunaona nchi yetu inaendelea kupiga hatua vizuri za kimaendeleo. Uzalishaji mali unaendelea. Nafahamu dunia yote sasa hivi iko kwenye changamoto ya janga la ugonjwa wa corona COVID-19 au uviko 19, lakini tunashukuru nchi yetu kwa hatua ilizochukua ikizingatia miongozo ya Shirika la Afya Duniani WHO na miongozo ya Wizara ya Afya ambayo ndio inasimamia masuala ya afya nchini kwetu. Tunakwenda tunakabiliana na janga hili vizuri. Tumepata madhara, hatukuachwa pembeni, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu madhara hayakuwa makubwa sana kama ilivyo kwa nchi nyingine. Watanzania wanaendelea kuhimizwa kuchapa kazi za uzalishaji mali kwa juhudi na maarifa, lakini pia huku wakichukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa corona kama ambavyo wataalamu wanatuelekeza. Kuhusu hali ya uchumi, nchi yetu kama nilivyosema kwenye janga la corona kumetokea masuala mengi mengi. Nchi mbalimbali mnajua uchumi wao umeharibika. Nchi yetu tumepata mtikisiko kidogo. Hali ya ukuaji wa uchumi tulikuwa tunakuwa kwa wastani wa asilimia 6.9 hivi. Tumepata mtikisiko kidogo, tumeshuka mpaka wastani wa ukuaji wa asilimia 4.7, lakini matarajio ni kwamba kwa hatua ambazo serikali yetu inazichukua, hasa kwenye kukabiliana na hili gonjwa ambalo ndio limesababisha mtikisiko mkubwa sana wa uchumi, tunaamini kwamba muda si mrefu uchumi wetu utaendelea kupanda na tutakwenda kwenye matarajio yetu ya kwenda kwenye tarakimu mbili, yani kwa maana ya asilimia 10, ukuaji wa asilimia 10 kwenda mbele. Hayo ni matarajio ya baadaye, lakini tutatoka kutoka hapa tulipo kwenye 4.7 kupanda juu. Mfumuko wa bei na wenyewe umeendelea kuwa mzuri, uko katika kiasi ambacho tumejipangia cha kati ya asilimia 3 na asilimia 5. Takwimu zinaonyesha sasa hivi mfumuko wetu wa bei ni asilimia 3.3, lakini pia tuna akiba ya kutosha ya fedha za kigeni ambazo zinatuwezesha kununua bidhaa na huduma kwa ajili ya nchi yetu kwa miezi 4 na point 7. Sasa msiniulize point 7 inakujaje, lakini hizo ndio takwimu za kichumi, ni miezi 4 na point 7. Kiu ya Watanzania wengi wanataka kujua miradi yetu ya maendeleo inakwendaje. Ndugu zangu waandishi wa habari, nataka kuambia miradi yetu inakwenda vizuri. Miradi ya kimkakati kwanza, kama mnavyofahamu nchi yetu inatekeleza miradi mikubwa, inatumia fedha nyingi zinazotokana na walipa kodi wa Tanzania.
na nguvu kazi zao. Miradi yote inakwenda vizuri, utekelezaji wake unaendelea. Na hapa ningependa kusema kwamba pamoja na kwamba nchi yetu imepita kwenye mabadiliko ya uongozi wa mkuu wa nchi, lakini serikali inaendelea na kazi kama kawaida, miradi inatekelezwa kama tulivyojipangia na hali ya utekelezaji wa miradi ni nzuri. Nitawapa takwimu kidogo na taarifa kuhusiana na miradi ya kimkakati ambayo nchi yetu inaitekeleza. Mnafahamu tuna ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge. Tunajenga kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita kama 300 hivi. Tunajenga Morogoro mpaka Makutupora Dodoma kilomita kama 422, lakini hivi karibuni tumeanza kujenga reli nyingine, kipande cha reli cha 5. Reli yetu hii ina vipande kama vitano hivi. Kwa hiyo tumeenda cha 5, tumeacha cha 3 na cha 4. Kwa hiyo inajengwa kutoka Isaka kwenda, kutoka Mwanza kwenda Isaka na pale pana kama kilomita 341 hivi. Serikali imeshatoa pesa pale kama shilingi bilioni 372.3 na kazi kwa ajili ya kuanza kwa kazi za ujenzi. Lakini hii ya kutoka Morogoro, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 300, kazi zinaendelea, wanakamilisha kamilisha, tumeshafikia asilimia 91 na kazi inaendelea. Morogoro Makutupora kazi imefikia asilimia 61 na wakandarasi wako site wanaendelea kufanya kazi. Matumaini yetu ni kwamba na yenyewe itakwisha katika muda ambao tumejipangia. Utekelezaji wa bwawa la Nyerere, tunajenga kule mradi mkubwa wa kuzalisha megawatt 2115 na kwenye kazi inakwenda vizuri. Wakandarasi wako site. Mwezi Machi tulikuwa tumefikia kama asilimia 45 hivi, sasa hivi tumeshafikia asilimia 52 tunapofika hii June. Kwa mradi huu na wenyewe utekelezaji wake unakwenda vizuri. Tuna ununuzi wa ndege kama mnavyofahamu, ndege zetu 8 zimeshafika, 3 zitafika wakati wowote. Tuna ndege hizo 3 zinakuja, kwa hiyo wakati wote na zenyewe zitaungana, na wote ni mashahidi, mnaona kazi nzuri inayofanywa na kampuni yetu, shirika letu la ATCL kusafirisha Watanzania, kuwezesha biashara na utalii. Maana kuna watu wanapenda kuhesabu mapato ya nauli. Kwenye ndege, ndugu zangu, hatuhesabu mapato ya nauli tu, unahesabu na manufaa mengine. Shirika letu linafanya kazi nzuri, na Mheshimiwa Rais ameshaagiza dosari ndogo ndogo ambazo zimejitokeza katika uendeshaji wa kibiashara zifanyiwe kazi, na kazi inaendelea ya kuhakikisha wanaimarisha utawala, usimamizi, management ya shirika letu ili tuweze kuongeza mapato, kusimamia mapato vizuri, na shirika liweze kutekeleza malengo ambayo nchi yetu imekusudia ya kukuza uchumi, kuinua utalii, kuwezesha biashara na kuwasaidia Watanzania kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Unajua katika hali kama hii watu wengine wanaweza kasahau kwamba zamani ilikuwa ukitaka kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam lazima uhesabu saa 8 9 za kusafiri kwenye basi, si ndio? Lakini sasa hivi una uamuzi wa kuchukua ndege, baada ya dakika 50 huko Dar es Salaam. Watanzania leo hii, zamani ilikuwa ni tabu sana mtu ukisema nakwenda Mwanza unaanza kufikiria basi, kukaa kwenye basi saa 18 au saa 17. Hiyo habari haipo tena sasa hivi. Kwa hivyo ni manufaa mengine ambayo pengine manufaa yake unaweza ukayaona kwa upande mwingine, huyaoni kwenye tiketi ya ndege uliyoikata. Lakini pamoja na hayo bado Mheshimiwa Rais ameagiza uboreshaji wa shirika hili na hatua zinaendelea kuchukuliwa. Matumaini yetu ni kwamba shirika letu litaendelea kufanya vizuri zaidi kadiri siku zinavyokwenda. Tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi. Daraja hili linajengwa katika ziwa Victoria. Ni mradi mkubwa. Daraja hili ni refu kilomita 3, zaidi ya kilomita 3. Kwa hivyo ni mradi mkubwa ambao nchi yetu inakwenda kutumia takriban shilingi bilioni 712 kukamilisha. Kazi za ujenzi wake zinaendelea vizuri. Hivi tunavyoongea zimefikia asilimia 27 na mkandarasi yuko site, yuko eneo la ujenzi, anaendelea na kazi. Tuna miradi ya kimkakati inatekelezwa katika jiji la Dar es Salaam. Nafahamu jiji lina watu wengi, Watanzania wengi, na ndio kitovu cha biashara cha nchi yetu. Kwa hivyo kuna miradi ya kimkakati pale inatekelezwa nayo inakwenda vizuri. Tuna daraja la Tanzanite Bridge, ujenzi wake umefikia asilimia 77.19. Kuna ujenzi unaendelea wa flyover kule Chang'ombe, Kurasini, kuna BRT zile barabara kwenye barabara ya Kilwa kule kwa ajili ya mabasi yaendayo haraka, kazi zinaendelea vizuri. Mmeona wenyewe juzi Mheshimiwa Rais ametembelea huko na ametaka wakandarasi waongeze kasi, wako asilimia 16, walipaswa kuwa mbali kidogo, Wamejitetea, lakini Mheshimiwa Rais amewaonya kwamba wafanye haraka. Matarajio yetu ni kwamba Wizara ya Ujenzi itasimamia kuhakikisha ujenzi wa miradi hii ya mradi huu wa mabasi yaendayo kasi unaenda kwa haraka. Lakini pia kuna upanuzi wa barabara ya Morogoro, huko kote kazi zinaendelea. Tunao ujenzi wa meli ya MV Mwanza. MV Mwanza kazi yake ya ujenzi imefikia 74%. Lakini ndugu zangu, kama mnavyojua, katika mwaka huu nchi yetu pia ina mikataba kama 9 hivi ya ujenzi wa meli. Tutajenga meli 3 katika maziwa yetu. Tutajenga meli moja katika bahari ya Hindi kama ambavyo iko kwenye mpango, lakini pia kutakuwa na ukarabati wa meli 5 katika maziwa ya Victoria na Tanganyika. Hizi zote zinatoa huduma katika maeneo yetu ya maziwa na bahari. Kuhusu utekelezaji mwingine wa miradi mingine ya ujenzi, uchukuzi na elimu, kama nilivyosema, kazi hizo zinakwenda vizuri, na najua waandishi wa habari wenzangu mnapenda kupata takwimu. Utekelezaji kama nilivyosema unakwenda vizuri na tuna serikali imeendelea kutoa fedha kati ya Machi na sasa kwa ajili ya kuhakikisha shughuli hizo zinakwenda. Maana kumekuwa na wasiwasi pengine miradi hii labda baada ya mabadiliko ya serikali kunaweza kuwa kuna kusimama, miradi inakwenda vizuri. Nataka niwahakikishie mikopo ya wanafunzi kati ya Machi na sasa imetolewa takriban shilingi bilioni 213. Fedha hizo zimetolewa kwenda kwa wanafunzi wetu waendelee kusoma huku kwenye vyuo. Serikali imeendelea kugharimia miradi ya maji mijini na vijijini. Katika kipindi hiki cha Machi mpaka Juni takriban shilingi bilioni 91 zimetolewa kwenye miradi ya maji. Kwenye miradi ya nishati tumegharimia kama nilivyosema mradi wetu wa bwawa la Nyerere kule Mto Rufiji, na wenyewe unaendelea kutekelezwa. Serikali imetoa kama shilingi bilioni 542 kuhakikisha mradi huu unakwenda, bilioni 542 43 hivi, na kazi zinaendelea za ujenzi kama nilivyowaambia umefikia asilimia 52. Lakini pia tuna utekelezaji wa miradi mingine ya nishati. Kwa mfano kuna bomba lile la mafuta, kazi zake za ujenzi. Mnafahamu hivi karibuni nchi yetu imekamilisha utiaji saini mikataba. Mlimuona Rais Museveni amekuja hapa, Mheshimiwa Rais Samia alikwenda kule Uganda, kazi zinafanyika na serikali imetoa bilioni 249 kuhakikisha huu mradi unakwenda vizuri. Lakini pia kuna miradi mingine ya ujenzi wa reli. Kwa mfano kama nilivyosema, kwenye ujenzi wa reli peke yake serikali imetoa karibu shilingi bilioni 716 zimetolewa kwa ajili ya hii miradi. Nilitoa ile kipande kidogo ile Mwanza Isaka bilioni 372, lakini kuna miradi mingine ya ujenzi ambayo inafanyika kwenye maeneo mbalimbali na huko kote serikali imetoa hiyo pesa. Sitaki niende moja moja nisichukue muda wenu mwingi, lakini pia serikali imeendelea kugharimia ule mradi wetu wa Mwanza pale, unajua anajenga meli na cherezo pale, kuna fedha imetolewa bilioni 4, lakini pia serikali imetoa bilioni 129 kwa ajili ya miradi ya sekta ya uchukuzi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo peke yake la uchukuzi kuna kama shilingi bilioni 850 hivi kati ya Machi na sasa zimetolewa kwa ajili ya kuhakikisha miradi hiyo inakwenda vile inavyotakiwa. Lakini pia kuna ujenzi na ukarabati wa barabara, viwanja vya ndege na madaraja. Hii ni miradi ya kawaida inaendelea ujenzi. Serikali imetoa kiasi cha bilioni 659 kwenye eneo hilo ambazo zinakwenda kugharimia kuhakikisha shughuli hizo zinakwenda, na hii ni kati ya Machi na Juni kama nilivyoeleza. Lakini pia kuna fedha ambazo zimepelekwa kwenye ujenzi wa barabara katika mji wa serikali. Mnajua hapa Dodoma tunajenga mji wa serikali, bilioni 17 imepelekwa pale. Na kwa ujumla wake sasa, maana waandishi wa habari wenzangu mnapenda kupata vitu kwa ujumla. Kwa ujumla wake basi kwenye kipindi hiki cha Machi mpaka Juni kuhakikisha miradi ya serikali inakwenda kama tulivyopanga. Serikali hii ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetoa takriban shilingi trilioni 2 na bilioni 624 na nusu kwa ajili ya kuhakikisha miradi hii inakwenda kama ilivyopangwa. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, pamoja na hayo, iko mikataba ambayo tayari nchi yetu imeshasaini kwa ajili ya miradi mingine inayokuja, na hii nchi imesaini na wadau mbalimbali wa maendeleo, Benki ya Maendeleo ya Afrika, mashirika ya nchi mbalimbali, SIDA, nchi za Japan, Ireland, Belgium, Korea, mabenki ambayo kupitia mabenki ambayo yanatoa hii misaada. Na katika kipindi cha mwezi Machi mpaka sasa fedha ambayo imetolewa kwa ajili ya eneo hilo ni takriban shilingi ambayo mikataba ambayo imesainiwa ina thamani ya shilingi bilioni 845. Kwa hivyo hiyo mikataba imeshasainiwa, lakini kuna mikataba ambayo iko njiani kusainiwa.
Na hiyo wakati wote itasainiwa kuhakikisha miradi inakwenda na serikali inatekeleza majukumu yake. Hiyo ni mikataba yenye thamani ya shilingi trilioni 2 na bilioni 697.8. Hiyo ni miradi mipya ambayo itasainiwa hivi karibuni baada ya mazungumzo kukamilika. Lakini kwa ujumla wake hii miradi ambayo tunakwenda kusaini na wadau mbalimbali wa maendeleo thamani yake ni kiasi cha trilioni 3 na bilioni 542.8. Kwa hivyo hiyo ndio miradi ambayo iko njiani. Hii yote ni kuthibitisha kwamba kazi zinaendelea kama kawaida na Watanzania wasiwe na wasiwasi kwamba pengine kuna mambo yao yapo kwenye mpango wa maendeleo. Unajua nchi yetu sasa inatekeleza mpango wa maendeleo wa pili, mpango wa maendeleo wa taifa ambao unakwenda sasa mpaka mwaka 2026. Kwa hivyo mpango unatekelezwa vizuri, miradi inaendelea kutekelezwa na serikali inahakikisha miradi yote inapatiwa fedha kwa ajili ya utekelezaji. Kwenye sekta ya afya kuna kazi nyingi zimeendelea kufanyika, ikiwemo kuajiri wafanyakazi na kutekeleza miradi ya ujenzi wa majengo pamoja na ununuzi wa vifaa tiba, magari kwa ajili ya wagonjwa. Nafahamu hivi karibuni yamenunuliwa magari kama 20 hivi kwa ajili ya mikoa 16, lakini pia kuajiri wafanyakazi takriban 4,000 wameajiriwa kwenye Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma vile inavyotakiwa. Lakini pia huduma za kibingwa zinaendelea kutolewa. Kumekuwa na huduma ambazo zinatolewa kwa mara ya kwanza. Taasisi yetu ya MOI pale sasa imeanza kufanya upasuaji wa ubongo bila kufungua kichwa. Hizi ni teknolojia za hali ya juu na ni mambo makubwa ambayo serikali inayafanya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma nyingi ndani ya nchi badala ya kwenda kuzifuata huduma hizi kutoka mbali ya nchi ambako wanatumia pesa nyingi. Sasa kuna masuala kadha wa kadha, sitaki niongee sana, lakini kuna masuala kadha wa kadha itabidi niyatolee maelezo kidogo. Kuna swala la ugonjwa wa corona. Najua waandishi wa habari wengi mtakuwa mna hamu ya kulifahamu. Kama nilivyosema, ugonjwa huu haukuiweka pembeni Tanzania. Tanzania nayo ni kati ya nchi ambazo zimeathirika. Tunashukuru Mungu kwamba njia tunazozitumia kukabiliana nazo zimetusaidia kutopata madhara makubwa kama ambavyo imetokea kwenye nchi nyingine. Lakini tangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aingie madarakani tarehe 19 Machi, ameona tuchukue hatua zaidi za kuhakikisha tunakabiliana na ugonjwa huu vizuri zaidi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais aliamua pamoja na hatua ambazo zilikuwa zinachukuliwa, pamoja na kuzingatia miongozo na taratibu zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, lakini hebu sasa nchi yetu ijielekeze kuwatumia vizuri wataalamu kutuongoza katika kukabiliana na tatizo hili. Na hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Rais ameunda tume na tume ile imeshatoa taarifa yake. Ilikuwa ina jukumu la kuishauri serikali juu ya namna bora zaidi ya kukabiliana na huu ugonjwa. Ile kamati inaongozwa na Profesa Said Aboud. Wamefanya kazi ya kwanza, wametoa ripoti yao na jana wamewasilisha mpango kazi. Mpango kazi ule unaangalia maeneo mawili. Kwanza, upatikanaji wa rasilimali za namna ya kukabiliana na hili tatizo, lakini mpango kazi wa namna ya kupata chanjo. Haina maana kwamba maamuzi yameshafanyika. Naomba ili waandishi wa habari mlipate vizuri. Mheshimiwa Rais amewataka wataalamu watoe ushauri wa kitaalamu juu ya namna bora ya kukabiliana na ugonjwa huu. Wataalamu wametoa mapendekezo na mapendekezo wameyawasilisha kupitia mpango kazi miwili ambayo jana wamemkabidhi Mheshimiwa Rais. Na sasa Mheshimiwa Rais ameagiza Wizara ya Afya iandike andiko ambalo litapelekwa Baraza la Mawaziri. Baraza la Mawaziri litaketi, watajadili, watashauri, na baada ya hapo serikali itatoa tamko na msimamo wake juu ya namna ya kukabiliana na ugonjwa huu. Kwa hivyo yale maneno kwamba oh, labda pengine tumeamua kulegeza sijui hivi na hivi, naomba tafadhali ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu waandishi wa habari tusikilize serikali inasema nini na hatua ambazo serikali imezichukua zenye dhamira njema ya kuhakikisha nchi yetu inabaki salama, kwanza kwa uchumi wetu, lakini pili kwa afya ya watu wetu wa Tanzania. Na hii kazi nchi yetu na wataalamu, hii kazi inafanywa vizuri sana na wataalamu. Lakini yako maeneo ambayo imebidi lazima serikali ifanye uamuzi. Moja kati ya maeneo hayo ni kuruhusu balozi na mashirika ama taasisi za kimataifa kuingiza chanjo. Sasa najua hapo patakuwa pana maswali mengi. Kwa nini hawa waingize chanjo? Hizi nchi zina raia wao hapa na wafanyakazi wao hapa. Kwenye nchi zao kule tayari wanapata chanjo. Sasa baadhi ya shughuli za hizi taasisi haziendi, hazifanyiki kwa sababu watu wao hawajapata chanjo. Nitawapa tu mfano.
Raia wa nchi fulani, sitaitaja, leo hii wakitaka kwenda nchini kwao wanazuiwa kwa sababu hawakupiga chanjo. Sasa serikali imeipendeza kwamba balozi zetu, taasisi za kimataifa ziruhusiwe kuingiza chanjo kwa ajili ya raia wao na wafanyakazi wao. Mpango wa chanjo kwa Watanzania wengine utasubiri uamuzi wa serikali baada ya hatua hizi ambazo Mheshimiwa Rais ameagiza. Lakini kwa sasa walioruhusiwa ni balozi hizi na hizo taasisi za kimataifa. Lakini pamoja na hayo, Watanzania pia tumeendelea kukumbushwa kwamba tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu ugonjwa huu upo, unaendelea kuleta madhara kwenye nchi mbalimbali na wote tunaona, tunasikia. Kwa hivyo Watanzania mnakumbushwa kuzingatia taratibu zote ambazo wataalamu wanaelekeza za kuchukua tahadhari, kujikinga, kuhakikisha hatuathiriki na ugonjwa huu. Kuhusu ukusanyaji wa mapato, kama mnavyojua, serikali imara ni serikali inayokusanya mapato. Serikali isiyokusanya mapato ni serikali legelege. Baba yetu wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema hili. Serikali yetu ya awamu ya sita inakusanya mapato. Hali ya ukusanyaji wa mapato, ukusanyaji wa kodi ni nzuri kwenye maeneo mbalimbali. Ziko hatua madhubuti ambazo Mheshimiwa Rais ameagiza na mamlaka yetu ya mapato imeanza kutekeleza pamoja na wadau mbalimbali. Na Mheshimiwa Rais ametoa mwelekeo wake uko wazi kwamba yeye angependa na ameelekeza kwamba ukusanyaji wa mapato ufanyike kitaaluma. Ukusanyaji wa mapato ufanyike kitaaluma na wataalamu badala ya kutumia mabavu. Na hili jambo limepokelewa vizuri, wafanyabiashara wamelipokea vizuri, TRA wanalitekeleza jambo hili vizuri na mwelekeo mzuri unaonekana. Yako maneno yalienea hapa katikati, oh, hii itashusha mapato, labda wafanyabiashara watakwepa. Nataka niwahakikishieni wafanyabiashara wanafahamu wajibu wao, Watanzania wanafahamu wajibu wao, wanalipa mapato, TRA wanakusanya mapato kwa mujibu wa sheria na kazi inaendelea. Matarajio yetu ni kwamba ukusanyaji mzuri wa mapato na wa hiari usiotumia maguvu utatupa tija zaidi ya kupata mapato mengi zaidi kuliko kutumia maguvu. Na kwenye hili Mheshimiwa Rais alishaagiza zile task force ambazo zilikuwa zinatumika, zile tunaita task force tunahitaji vikosi kazi vilivyokuwa vinatumika kukusanya kodi vikome, na vimekoma, havipo sasa. Ukusanyaji wa kodi sasa unafanyika kitaalamu na wafanyabiashara na lazima niseme vikosi kazi vile baadhi vilikuwa vinakiuka tu, wanakwenda kunyanyasa, na ndio kitu ambacho Mheshimiwa Rais alikuwa hakipendi. Unakwenda kuwanyanyasa wafanyabiashara, unawanyang'anya pesa zao, unawatisha, matokeo yake biashara zinaathirika. Sasa kumbe kuna njia bora zaidi ya kuwashirikisha wafanyabiashara, kuwaelimisha, kukusanya kodi kitaalamu, na matokeo yake yamekuwa mazuri. Na leo hapa ningependa niwape takwimu za kuonesha kwamba wale ambao walikuwa nadhani pengine tunaweza tukapata shida kubwa, haikuwa hivyo. Ukusanyaji wa mapato unakwenda vizuri, na labda niwape takwimu sasa za kati ya Januari na Mei. Kwa mujibu wa taarifa za TRA ni kwamba Januari mwaka huu, kabla Mheshimiwa Rais hajatoa hilo agizo, ukusanyaji wetu ulikuwa ni, malengo yalikuwa ni trilioni 1.16, ilikuwa ni trilioni 1.68 kumradhi, lakini tukakusanya trilioni 1.34. Hii ni asilimia 79.8. Mwezi Februari malengo yalikuwa ni kukusanya trilioni 1.61, tukakusanya trilioni 1.33. Mwezi Machi malengo yalikuwa ni kukusanya trilioni 1.99, tukakusanya trilioni 1.67 sawa na asilimia 84.1. Mwezi Aprili malengo yalikuwa ni kukusanya shilingi trilioni 1.61, tukakusanya trilioni 1.34, asilimia 83.2. Na mwezi Mei, mwezi uliopita, malengo yalikuwa ni kukusanya trilioni 1.619, tumekusanya trilioni 1.33. Nachotaka kusema nini? Hii ni asilimia 82. Nachotaka kusema nini? Mapato, ukusanyaji wa mapato haukushuka. Mkiangalia Januari, wakati task force zinafanya kazi na nini na nini, tulikusanya kwa asilimia 79. Tulikusanya trilioni 1.34 kati ya malengo ya trilioni 1.68. Lakini baada ya kuzikataza task force mwezi April tulikusanya kwa asilimia 83. Tulikuwa 79, tukakusanya kwa asilimia 83.2.
Tumekusanya trilioni 1.34 kati ya malengo ya trilioni 1.61. Hali kadhalika mwezi Mei na wenyewe hali nzuri, tumekusanya kwa asilimia 82. Tulilenga trilioni 1.619, tumekusanya trilioni 1.33. Kwa hivyo ndugu zangu, Watanzania wanalipa kodi, wameitikia ulipaji wa kodi na ukusanyaji wa mapato haukuathirika kwa kiasi kile ambacho wengi wanakisema, na kazi nzuri inaendelea. Lakini tutoe angalizo kwenye eneo hili. Mheshimiwa Rais aliposema kwamba ukusanyaji kodi wa mabavu uachwe, kodi ikusanywe kitaalamu na kitaaluma, hakumaanisha watu wakwepe waache kulipa kodi. Watanzania tuendelee kulipa kodi. Kila mmoja mahali alipo anafahamu kwamba anastahili kulipa kodi, ahakikishe analipa kodi inayotakiwa. Na fanyeni hivyo mkiwa hamna hofu. Ofisi za serikali za Mamlaka ya Mapato Tanzania zipo. Una jambo lolote la kikodi, nenda, watakupa msaada. Lipa kodi yako, endelea na biashara zako. Hakuna vitisho, hakuna manyanyaso, hakuna mabavu, hakuna manguvu. Nadhani eneo hilo limeeleweka. Katika masuala ya diplomasia, nchi yetu imeendelea kutekeleza vizuri diplomasia yake ya uchumi, na sote tumeona jinsi Mheshimiwa Rais alivyochukua hatua madhubuti za kuimarisha uhusiano wetu na nchi zetu mbalimbali, nchi majirani, na dhamira yake ni kwamba Tanzania hii ni nchi ambayo inashirikiana na nchi nyingine. Hatuwezi kwenda peke yetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais kwa kutambua hilo, pamoja na uhusiano mzuri tuliokuwa nao, ameona aongeze jitihada zaidi, aongeze nguvu zaidi za kuimarisha zaidi uhusiano wetu. Mmeona amefanya ziara katika nchi za Uganda na Kenya. Ziara ya Uganda majibu yake wengi mmeyaona. Ni kama nilivyosema, tumetekeleza sasa, tumekamilisha mchakato wa kutia saini mikataba. Mikataba, unajua utekelezaji wa miradi hii mikubwa kuna na utiaji wa saini wa mikataba mingi mingi. Tumekamilisha mchakato wa utiaji wa mikataba katika mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki. Lile bomba ambalo linajengwa kutoka Hoima Uganda mpaka bandari ya Tanga. Bomba lile lina urefu wa kilomita 1443 na katika hizo kilomita 1143 zinapita Tanzania. Kwa sisi tuna sehemu kubwa, linapita kwenye mikoa 8 na wilaya 24. Tuna sehemu kubwa ya utekelezaji wa hili bomba. Kwa hiyo utekelezaji wa mradi huu ambao utachukua miezi 36 unatarajiwa kuwa utazalisha ajira nyingi, takriban ajira 10,000 hivi. Kwa hivyo ni moja kati ya maeneo ambayo nchi yetu ilikuwa imepeleka nguvu nyingi kuhakikisha huu mradi unafanikiwa, na tunashukuru Mungu, mradi huu ambao uwekezaji ni takriban dola za Marekani bilioni 4 hivi nukta moja sita. Ni pesa nyingi. Sasa unaanza kutekelezwa, wakandarasi wataanza kujenga. Matarajio yetu ni kwamba ifikapo mwaka 2024 tutaanza kuona mafuta yakifika Chongoleani kule Tanga kwa ajili ya kusafirishwa kwenda nje na mengine yatasafishwa. Lakini kingine kikubwa ni kwamba nchi yetu sasa itanufaika na kodi mbalimbali, kama ambavyo taarifa zimetolewa kwenye mrabaa pale tutakuwa tunapata kama asilimia 60 hivi, kwa sababu sisi ndio tunatekeleza sehemu kubwa ya mradi. Lakini pia kutakuwa na tuna umiliki kwenye ile kampuni ambayo imetengenezwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu, kampuni ya EACOP, yani kampuni ya bomba la mafuta ghafi ya Afrika Mashariki. Tuna asilimia 15. Sisi 15, nchi ya Uganda asilimia 15, wale wawekezaji wana asilimia 65. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, wana asilimia 70, kumradhi, wana asilimia 70, mambo yanakwenda vizuri na huu mradi sasa uko tayari kwa utekelezaji. Lakini katika diplomasia hiyo ya uchumi, Mheshimiwa Rais wote mnafahamu amefanya ziara nchini Kenya. Kenya ni mdau mkubwa sana wa maendeleo kwa nchi yetu. Nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Kenya ni nchi ya 5 kwa uwekezaji Tanzania. Katika nchi zote duniani Kenya ni ya 5. Na kwa Afrika hapa Kenya ndio inaongoza. Kwa hiyo ni nchi ya kimkakati kwa Tanzania. Na Mheshimiwa Rais amefanya ziara Kenya, amekutana na mwenzake Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, wamezungumza, na matokeo ya mazungumzo ama ziara ya Kenya sote tumeyaona, kwa sababu kule pia kulikuwa kuna jukwaa la wafanyabiashara. Mheshimiwa Rais alihutubia kwenye jukwaa hili pamoja na Mheshimiwa Rais Uhuru, na kizuri ni kwamba wafanyabiashara wetu wa Tanzania na wa Kenya wamekubaliana kufanya kazi pamoja. Lakini kikubwa zaidi, viongozi wetu wakuu wa nchi wamezungumza juu ya vikwazo mbalimbali vya kikodi na visivyo vya kikodi ambavyo vilikuwa vinakwamisha biashara yetu kwa namna moja au nyingine, vimeondolewa. Wengi tuliona habari zile za malori yalikuwa yanakwama kule mpakani, malori yale sasa hivi yameruhusiwa. Kulikuwa kuna masuala ya upimaji wa virusi vya corona, Kwamba ukipimwa Tanzania lazima kule. Tayari wakuu wa nchi wametoa maelekezo kwamba kuwe na utaratibu wa pamoja. Kwa hivyo mazingira ya biashara yamekuwa mazuri na matokeo tayari wafanyabiashara wetu baada ya mazungumzo wamekubaliana kwamba sasa wanakwenda kujenga soko la pamoja kule mpakani mwa Kenya na Tanzania. Na sasa wafanyabiashara wa Kenya badala ya kuwa wanatoka Kenya wanakwenda Songea, wanakwenda Njombe kule vijijini kutafuta maparachichi, sasa wafanyabiashara wa Tanzania watayatoa maparachichi, watayapeleka pale mpakani, wafanyabiashara wa Kenya watayanunua pale, watayapeleka Kenya, lakini na wao wataleta bidhaa za kutoka Kenya watazileta pale, wafanyabiashara wa Tanzania watazichukua pale, watazileta Tanzania. Haya ni matokeo makubwa sana ya ziara ambayo Mheshimiwa Rais aliifanya, na kwa kweli ni ziara ambayo imeleta matunda makubwa sana kwa nchi zetu hizi mbili. Lakini kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais amekuwa na mazungumzo na viongozi mbalimbali wa kimataifa katika juhudi hizo za kuimarisha uhusiano. Amezungumza na mkurugenzi mtendaji wa shirika la fedha duniani IMF, Bi Kristalina Georgieva, majina magumu kidogo hapa, Georgieva, Kristalina Georgieva, huyu ndio mkurugenzi mtendaji wa IMF. Kwa hiyo wamezungumza, na namtaja huyu kwa sababu IMF ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa maendeleo kwa nchi yetu. Na kizuri ni kwamba wamekubaliana kwamba sasa IMF hao wametoa pesa kwa ajili ya nchi zilizopata madhara kutokana na corona. Kwa hivyo sasa hivi wanakwenda kutoa awamu ya pili na wanataka kutoa dola za Marekani bilioni 650. Kwa hivyo mazungumzo ya Mheshimiwa Rais na mkurugenzi mtendaji wa IMF yamezaa matunda kwamba sasa nchi yetu nayo imefunguliwa milango na kurahisishiwa zaidi kwenda kuomba hizo pesa, na Mheshimiwa Rais ameshaagiza Wizara ya Fedha na wanaohusika kuharakisha mchakato wa kupeleka maandiko kwa ajili ya kupata hizo fedha ili kuimarisha uchumi wetu baada ya kutokea kwa janga hili la corona ambalo limesababisha madhara makubwa kwenye uchumi wetu. Lakini kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais pia amefanya mazungumzo na viongozi wenzake kwenye mkutano ambao uliitishwa na Mheshimiwa Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa. Wamejadili juu ya madhara haya ya corona na namna nchi za Afrika, chumi za nchi za Afrika zitasaidiwa, na wamekubaliana kwamba wataharakisha kutoa fedha na kutoa misaada mbalimbali kwa ajili ya nchi hizi. Ule mkutano kama wengi mlifuatilia, mashirika ya kimataifa, Benki ya Dunia, IMF na wengine wengi wadau wa maendeleo walishiriki kwenye mkutano, na kila mdau alikuwa ametoa pale maelezo yake ya namna gani yuko tayari sasa kuhakikisha wanashirikiana. Mheshimiwa Rais ameona inafaa na sisi Tanzania sasa tutumie fursa hii kuhakikisha tunapata hii misaada, huu ufadhili kwa ajili ya kufanya shughuli zetu za maendeleo. Lakini pamoja na hayo amezungumza na mjumbe maalum wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni katika kuimarisha hayo mambo ya mahusiano. Mheshimiwa Rais yupo kwenye mtandao wa viongozi wanawake barani Afrika wanaongozwa na Rais mstaafu wa Liberia Mheshimiwa Helen Sirleaf. Si mtandao tu bora mtandao, ni mtandao ambao viongozi hawa wanawake wanasaidiana mbinu za namna gani wataongoza. Kwa hiyo kwetu sisi Tanzania, kwa sababu rais wetu ni mwanamke, tumempata kwa mara ya kwanza, anaingia moja kwa moja kutumia manufaa ya mtandao huu, na kupitia mtandao huu tayari tumeshaanza kuona dalili za kusaidiwa kwa nchi yetu. Ameshakuja kiongozi wa taasisi mojawapo ya Umoja wa Mataifa inaitwa UN Women, ameshakuja hapa nchini kwetu na wako tayari kusaidia mipango mbalimbali ya kimaendeleo na kuwasaidia wanawake wa nchi yetu kupitia ufadhili mbalimbali ambao unatolewa kupitia Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameona hii pia ni fursa nyingine ambayo tunaweza kuitumia kwa ajili ya kusogeza mbele nchi yetu. Na kwenye hili ningependa kusema wako baadhi ya watu wanaona kama sasa rais mbona kimataifa sana kile. Mheshimiwa Rais ameona hili ni eneo jingine aelekeze nguvu za kutosha, kwa sababu nchi yetu haiwezi kwenda peke yake, na inaposhirikiana na nchi zingine ndipo mnatengeneza uchumi wenye nguvu, mnaimarisha huduma zenu na mnatengeneza ustawi mzuri wa wananchi. Eneo jingine, uhuru wa vyombo vya habari. Najua jamaa zangu hapa mtakuwa mnapasubiri kwa hamu kubwa. Uhuru wa vyombo vyetu vya habari uko vizuri, wote nyinyi ni mashahidi, na hata hapa tunapokutana waandishi wa habari mnakutana na serikali, ni uthibitisho mwingine kwamba tuko vizuri. Na mimi napenda kuwapongeza sana, tuendelee kushirikiana. Vyombo vyetu tunahakikisha viko huru. Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu ameshasema kwamba waandishi wa habari fanyeni kazi kwa uhuru, fuateni tu sheria na taratibu na miongozo tuliyojiwekea. Na Mheshimiwa Rais kwa kuonesha hilo, wakati ule amezungumza tu mara ya kwanza akasema hata zile Televisheni mtandao zilikuwa zimefungwa, zifunguliwe. Zimefunguliwa, zinafanya kazi. Wito wangu mimi kama msimamizi kwenye eneo hili, naombeni ndugu zangu waandishi wa habari, tuwe huru kufanya kazi zetu, lakini tuhakikishe tunazingatia sheria na taratibu za nchi yetu. Kwa sababu kwa kwetu waandishi wa habari na kutumia uhuru wetu wa vyombo vya habari hakutufanyi tuwe juu ya sheria. Tunayo sheria yetu ya huduma za vyombo vya habari ya mwaka 2016 namba 12, inatoa maelekezo yote na namna gani tunatakiwa tufanye kazi zetu, na waombeni sana tuzingatie sheria hii. Mimi matarajio yangu ni kwamba tutakutana kushirikiana kufanya kazi. Hatutakutana kusutana, kushughulikiana, kuchukuliana hatua, kunyimana leseni. Sitarajii hayo yatokee. Na kwa vile vyombo vya habari ambavyo tayari viko kwenye adhabu, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshawaagiza watoe hoja zao, zitaletwa serikalini, zitaangaliwa na maamuzi baadaye serikali itayafanya. Lengo kubwa ni kwamba tuendelee kufanya kazi pamoja, tuitangaze nchi yetu. Nilisema siku nakuja hapa kujitambulisha mara ya kwanza na kabidhiwa ofisi kwamba sisi waandishi wa habari tusijione kama tuko juu ya sheria, lakini pili tuhakikishe kalamu zetu hazirudishi nyuma juhudi za Watanzania ambao wameijenga hii nchi kwa jasho jingi sana. Tangu imekuwa mikononi mwao, wanalima mashambani, wanafanya biashara, wanalipa kodi, wanahenya, wanafanya hivi na hivi. Sasa sisi kalamu zetu za shilingi 200 usije kutengeneza taharuki na machafuko ambayo yanakwenda kuharibu kazi kubwa ambayo imefanywa na Watanzania kwa miaka yote. Kwa hivyo kwenye eneo hilo tuko vizuri, na mimi naomba tuendelee kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba gurudumu hili linakwenda vizuri. Sekta binafsi. Mheshimiwa Rais amelisimamia kwa nguvu sana hili, na serikali ya awamu ya sita ni dhamira yake kuhakikisha kwamba sekta binafsi inapata nguvu. Najua hii ndio injini ya uchumi, na Mheshimiwa Rais angependa sekta binafsi iwezeshwe na ipewe fursa za kutosha kuhakikisha inatekeleza majukumu yake ya kufanya biashara, kuwekeza. Sekta binafsi inapofanya kazi vizuri, ndipo tunapopata mapato ya nchi, ndipo tunapozalisha ajira, ndipo tunatengeneza ustawi wa jamii yetu. Na Mheshimiwa Rais kwenye hili amekuwa muwazi moja kwa moja. Tayari kama mnavyojua ameshakutana na viongozi wa taasisi ya sekta binafsi TPSF, na hivi karibuni yeye akiwa mwenyekiti wa baraza la biashara TNBC atakuwa na mkutano, atakutana na wafanya biashara huko kote, anakusanya mawazo yao, ushauri wao, ili kwa pamoja sasa tuone hii sekta binafsi kama nguzo mojawapo ambayo inaweza kutupeleka mbele zaidi. Na ningependa kwenye eneo hili niweke wazi jambo moja. Mheshimiwa Rais anapotilia mkazo sekta binafsi, isichukuliwe kwamba anataka kurudisha nyuma shughuli ambazo zimekuwa zikifanywa moja kwa moja na serikali. Hapana, sekta binafsi duniani kote ni chombo ambacho kinaendesha uchumi. Mheshimiwa Rais anachokifanya ni kuhakikisha sekta binafsi hawa kwanza wanaamka, lakini pili wanawezeshwa kuhakikisha wanatekeleza jukumu lao. Sekta binafsi ndio wanaojenga viwanda, ndio wanaoajiri wa Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi tukawaacha wakabaki wanahangaika, mambo yao hayatatuliwi, Watanzania wanakosa ajira, nchi inakosa mapato. Mheshimiwa Rais imempendeza kwamba hapa tuelekeze nguvu nyingi, na amekutana nao, na kwenye eneo hili ana hamu sana kuona kwamba sekta binafsi ya Tanzania inakuwa kwa viwango vya juu kama ilivyo kwenye nchi nyingine. Na kwenye hili serikali imeendelea kuweka vizuri mazingira ya biashara na uwekezaji. Mnafahamu tumekuwa na blueprint, ile nyaraka ambayo inaeleza uboreshaji wa mazingira ya biashara. Mheshimiwa Rais ametaka ile nyaraka itekelezwe, na kwenye eneo hili wako watu sasa serikali inaanza inabadilisha. Hakuna kinachobadilisha. Mambo mengi ambayo sekta binafsi inatambuliwa kwenye miongozo yetu, kwenye mipango yetu ya serikali imo, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio inaongoza hii nchi imo, kwenye sera za nchi yetu. Lakini pili, sekta binafsi inatambuliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anachokisema ni kwamba wawekezaji, wafanyabiashara watengenezewe mazingira mazuri ya kufanya biashara. Vikwazo vya kodi, visivyo vya kikodi, vitisho, na pamoja na hayo tunayosema ya TRA kukusanya kodi kwa maguvu, ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameona haifai yaendelee, na badala yake tubadilishe ili sekta binafsi izalishe vile inavyotakikana. Na tumeona hivi karibuni Mheshimiwa Rais pamoja na kukutana na TPSF Amekutana na mfanyabiashara mkubwa barani Afrika Aliko Dangote. Mnafahamu Dangote ana kiwanda cha simenti kule Mtwara. Amefanya mazungumzo, Aliko Dangote amefurahi na sasa ameahidi kujenga kiwanda kikubwa cha mbolea kwenye nchi yetu. Ameweka uwekezaji wa dola milioni 770 kule Mtwara, karibu shilingi trilioni 1 na kitu hivi, na sasa anaamua sasa kuwekeza kwenye uzalishaji wa mbolea kwa ajili ya wakulima wetu ili wakulima wetu waweze kupata pembejeo na kuzalisha kwa tija. Lakini pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais na serikali inatilia mkazo sasa kuboresha mazingira haya ya kibiashara, kumekuwa na maneno maneno kidogo, pengine wafanya biashara wadogo inakuwaje. Nataka niwahakikishie serikali itawalinda, itahakikisha wafanya biashara wadogo wanafanya kazi zao vizuri kwa utaratibu mzuri, na hakuna kwa namna yoyote serikali hii ya awamu ya sita inaweza ikawabagaza ama ikawashiti. Mnasemaga kuwashiti lugha yetu ile ya mtaani, kutowajali wa machinga au wajasiriamali wadogo, mamalishe na wengine. Kwa hivyo hilo halina mashaka, na Mheshimiwa Rais ni mama, na mama angependa familia ziwe na amani. Usipowajali wafanyabiashara wadogo, familia haziwezi kuwa na amani. Kwa hivyo wafanyabiashara wadogo muwe na amani sehemu zozote mlipo. Hakikisheni mnafanya biashara zenu kwa kufuata taratibu za nchi yetu na miongozo ambayo viongozi wetu wa serikali wanaifanya. Jamani, kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini leo mimi ningependa nisizungumze sana, niwape nafasi nyinyi ya kuzungumza, lakini nizungumze kidogo kuhusu bandari. Kama mnavyojua, bandari ndio lango letu kubwa la uchumi. Kazi za uboreshaji wa bandari yetu ya Dar es Salaam zinaendelea. Tuna gati namba 1 mpaka namba 7, gati namba 1 mpaka namba 5 ujenzi wake umekamilika, ziko kwenye majaribio. Majaribio ni kutumika kwenyewe na zinafanya vizuri. Gati namba 5 na namba 6, namba 6 na namba 7, ujenzi wake tunatarajia utakamilika mwezi wa 8. Kwa hiyo kazi huko inaendelea na ufanyaji kazi wa bandari unakwenda vizuri. Idadi ya meli zinaongezeka, mapato yanakuwa. Kwa mfano mwezi April mapato yalikuwa ni shilingi kama bilioni 73.2, na Mei imekuwa bilioni 84.6. Na hiki ni kiwango kikubwa sana ikilinganishwa na mapato ambayo tulikusanya kwa kipindi kama hiki mwezi Machi mpaka kumradhi, ngoja niweke vizuri hiyo kwamba kati ya mwezi April, mwezi Machi na Mei mwaka jana ukusanyaji wa mapato ulikuwa kama shilingi bilioni 73.2, lakini Machi na Mei mwaka huu tumekusanya bilioni 84.6. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba bandari yetu inafanya kazi vizuri, tumekuwa na ongezeko zuri la ukusanyaji wa mapato na matarajio yetu ni kwamba bandari yetu itaendelea kukusanya vizuri zaidi. Lakini pia hata meli zilizohudumiwa kwa kipindi hiki zimeongezeka kutoka meli 346 hadi kufikia meli 390, ongezeko la asilimia 13. Lakini pia kwenye eneo hili Mheshimiwa Rais ametaka ushawishi zaidi ufanyike kwa nchi majirani, waje watumie bandari yetu. Ameshafanya mazungumzo na marais kwenye nchi ambazo hazina bahari, landlocked countries. Unajua kuna nchi 8 zinategemea bandari yetu ya Dar es Salaam na mazungumzo yamekwenda vizuri. Nchi hizi nyingi zimeonyesha dhamira kubwa ya kuongeza biashara kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Utalii nao unakwenda vizuri, watalii wanaendelea kuja. Dunia ina changamoto ya ugonjwa wa corona, Tanzania pia ugonjwa wa corona umeathiri utalii, lakini tunashukuru Mungu nchi yetu ina unafuu mkubwa, watalii wanaendelea kuja. Watu maarufu, niko hapa na Shelutete mwenyekiti wa Tajiko, lakini mwenzangu yuko TANAPA kule na wao wanahusika sana na hao watalii. Watalii wengi wanapanga kuja kwa makundi makubwa, na hasa baada ya nchi yetu kuanza kuzingatia zile taratibu za kuongeza kuzingatia zaidi zile taratibu za Shirika la Afya Duniani na kuweka miongozo kadha wa kadha ambayo inawavutia. Mnaona pia mpaka watu maarufu, wachezaji, wasanii wanakuja. Naambiwa na Mamadou Sakho alikuwa hapa siku mbili zilizopita. Mwingine nani? Mauro Icardi naye amekuja hapa. Wengi tu wanakuja. David Beckham alikuwa hapa mwaka jana. Kwa hiyo mambo yetu ni mazuri kwenye utalii, na matarajio yetu ni kwamba inawezekana malengo yetu yale ya kufika idadi ya watalii milioni 8, milioni 5, Tunaweza tusiafikie kwa haraka kwa sababu ya changamoto hizi, lakini matarajio yetu ni kwamba tutafanya vizuri na mambo kama hayatakuwa mabaya sana, si ajabu tukafikia hiyo milioni 5 na nchi yetu ikapata mapato makubwa ya utalii, ili twende tukatekeleze majukumu ya serikali ya kutoa huduma kwa wananchi na kuhakikisha masuala mengi yanakwenda inavyotakiwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nashukuru sana kwa ushirikiano. Tumekuwa na ushirikiano mzuri. Niwashukuru kwanza kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkinipa na bado mnanipa nikiwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Nawashukuru sana sana, naamini sikuwakwaza. Simu yangu mnayo, kama mahali hapako sawa mnatueleza, lakini nawashukuru zaidi pia kwa ushirikiano tunaupata hapa idara ya habari maelezo. Tunakwenda vizuri na ningependa ushirikiano huu uendelee leo, kesho, daima na milele, kwa sababu sisi tuna jukumu la kuwalisha habari wa Tanzania. Hatuna jukumu la kuvutana, kubabaishana na kuvurugana. Tufanye kazi ambayo Watanzania wengi wanatutarajia tuifanye. Nashukuru sana. Mkutano wangu wa kwanza, inawezekana pengine mambo mengine mngependa myajue sikuyasema, basi niko tayari kama kuna mtu ana swali aniulize swali, tutalijibu, na baada ya hapo tuta